Kuna watu fulani hawa wa Chadema inawezekana wanafahamu kabisa kwamba siwezi kujichomeka katikati yao, na wala mimi siwezi kuonekana kabisa yani nimeingia kwenye siasa, kwenye chama fulani na fiti naelekea nitakuwa kule. Inawezekana hilo wana uhakika. Alafu mbili, siwezi kutumiwa kwa maslahi fulani ya mtu kuja kupata tu cheo fulani. Bwana asifiwe. Hata hawa CCM kama mimi wanataka kunipoteza, serikali au CCM wanataka kunipoteza, wanajua kipindi cha uchaguzi si nitapigia debe chama fulani, wataniua bure. Wataniua bure. Mimi siamini mageuzi kwenye chama, naamini mageuzi kwenye haki. Narudia tena, CCM au serikali ikiwa itakuwa na ajenda ya kunipoteza, wanajua wakati wa uchaguzi nitapigia debe chama fulani, ni shetani tu kawapanda, wataniua bure. After all, kuniua mimi hawatapunguza kelele. Yaani kunifunga mimi hawatapunguza kelele. Watatengeneza kelele zenye uzito. Lakini jambo wanatakiwa wafahamu, mimi siamini kwenye uchama, naamini kwenye haki. Naamini kwenye moyo wa haki. Nitakuunga mkono nikiuona moyo wa dhati. Yaani wewe unaishi haki, unaamini kwenye haki, unatafakari haki, utakufa ukiwa uko kwenye fikra hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Bila kujalisha utakuwa chama gani, huna chama, mimi tendo la haki nitaliunga mkono. Sasa kitu ambacho nafahamu kwamba hawa, nadhani hawa wanaoitwa Chadema wameshagundua mimi siwezi kutumiwa au kutumika kwa manufaa ya kichama. Mimi naweza kutumiwa au kutumika kwa manufaa ya tendo la haki. Tendo la haki. Ukisimama kwenye mkutano wowote utajadili tendo la haki, utanipa mamlaka ya kuongelea haki nikikuchallenge na wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi ukinialika utakakoita Chadema, ukinialika kuanzia ubaya wako, kama wewe unaruka na umaraya umo barabarani, naanzia umaraya wako uliyeko pale. Kwa sababu ngoja nikwambie, wengi wa wanaofanya maovu haya mauaji haya, msingi mkubwa hawa wanaoua, wanaoteka, walio na roho mbaya kudhulumu watu, kujilimbikizia mali wao wenyewe, hawajali mtu mwingine. Msingi mkubwa ni zinaa. Baada ya zinaa mwanadamu anatokwa na utu, hawezi kuwa na huruma dhidi ya mke wake, dhidi ya jamii, hawezi baada ya zinaa. Umesikia? Ubaya hauko swala la hawa CCM ni wabaya sana. Ubaya hauko kwenye CCM ni wabaya sana. Ubaya unaanzia kwanza, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Manake mtu ambaye hana akili kabisa, jua kila itakalofuata baadaye ni jambo lisilohusiana kabisa na mwanadamu alivyopasa kuishi. Kwa hiyo mimi ukisema nihutubie au niongee, unaniruhusu nidili na kiini cha ubaya. Kama CCM ni wauaji, ni watekaji, wanajilimbikizia mali, wana roho mbaya, cha kwanza kabisa cha kudili nacho, cha kwanza ni maneno yatakayofanya, au hata kama hujazungumzia zinaa leo, lakini piga tendo fulani lile lenye kuudhi, lenye kuumiza watu, ukiwa unaenda kuchimba ule mzizi kwamba sawa, mnapigania ukombozi, lakini mtumishi wa Mungu, hiki kicho kujaa hizi bongo flavor tu hizi mnazocheza uchi, Kweli kabisa, sio kwamba nyie mmejaa zinaa tumo kichwani na mliojaa zinaa, kuna jipya. Kuna jipya mtakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo nafahamu mimi nikihudhuria mikutano yao, wakitangaza mimi naweza kuwepo kwenye mikutano yao, naamini panaweza pakawa na usikivu mkubwa sana wa jamii. Jamii inaweza ikataka Mbarikiwa anaongea nini, ila huenda hata wengine wanaweza kuwa na hofu ya kwamba Mbarikiwa akipata umaarufu sana anaweza akagombea yeye, lakini mbovu tu. Mimi sina mpango wa kugombea. Mimi nishasema mimi nigombee ili niwe naokoa nini? Mimi nigombee ubunge, nigombee urais, mimi niwe naokoa nini? Nasubiri kama Mungu anataka wakati fulani. Kwanza siamini, nisema jana nitaendelea kuongea. Mimi siamini kwenye kutoa hoja. Siamini kwenye kutoa maoni. Siamini kwenye kutoa ushauri. Siamini kwenye kuchangia mada. Naamini Mungu inatakiwa anibadilishe sana kwenye maneno mengi haya ninayosema, ifike mahala nianze kutoa miongozo. Yaani nikisema ili acha, uwe unaacha, hujaacha, unanyea mdomoni na matakoni na puani na machoni.